Lia wa TBC.
Kutoka Dodoma tuelekee huko mkoani Arusha sasa, ambapo waandaaji wa vipindi vya elimu kwa umma kupitia radio na televisheni nchini wameshauriwa kuandaa vipindi vinavyowalenga wananchi waishio katika maeneo ya vijijini badala ya kujikita kuandaa vipindi vinavyohusu maeneo ya mijini peke yake.
Akifunga mkutano wa 100 wa waandaji wa vipindi vya elimu kwa umma kwa radio na television, mkuu wa mkoa wa Arusha Felix Ntibenda amesema yapo malalamiko kutoka kwa baadhi ya wananchi kuwa vipindi vingi vinavyoandaliwa vinahusu masuala ya mijini pekee pasipo kuwagusa wananchi wa vijijini. Tuungane na Sechelela Kongola kwa taarifa kamili kutoka Arusha.
Waandaaji wa vipindi vya elimu kwa umma katika redio na televisheni wakiwa wanahitimisha mkutano wa 100 ambao ulikuwa unaonoa kwa lengo la kuongezea ujuzi katika majukumu yao, ambapo mkuu wa mkoa wa Arusha Felix Ntibenda ndiye alihitimisha, ambaye amewataka waandaaji hao kuandaa vipindi vitakavyowagusa wananchi wa vijijini.
Katika kutengeneza vipindi muwe makini sana sana, kwa sababu sasa wananchi wanaona mbali. Tukipata maoni ya wananchi watatusaidia sana, ama watawasaidia sana kutengeneza vipindi ambavyo vinawagusa zaidi ya ninyi mkitengeneza bila kuwashirikisha.
Mapema akiwasilisha mada ya huduma kwa wateja, meneja wa shirika la umeme nchini mkoa wa Kinondoni Raymond Sea amesema shirika limeamua kuanzisha mfumo huo wa kupata taarifa toka kwa watumiaji wa huduma ya nishati ya umeme kwa kupitia simu za kisasa za mikononi ili kuwafikia wateja kwa haraka, huku akiwatoa hofu kwa watu wasiokuwa na simu hizo hivi sasa.
Then unaweza kupata taarifa zote, unaweza kutoa taarifa za matatizo yako kama mita mbovu au hauna umeme, then TANESCO anakujibu immediately.
Meneja mawasiliano toka mamlaka ya mawasiliano nchini TCRA Innocent Mungi akiwasilisha mada ya mfumo wa rajisi ya namba za utambulisho wa simu za kiganjani amesema mfumo huo umewezesha kupunguza tatizo la wizi wa simu za mikononi milioni 1.8 kwa kipindi cha mwezi Disemba mwaka jana hadi Januari mwaka huu.
Afrika kuna nchi karibu 18 na zenyewe zimeshaweka huu mfumo, na nchi za wenzetu zile waliotutangulia wao wako tayari siku nyingi. Sisi tulikuwa bado tunasuasua kwa sababu ya gharama za vifaa.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa shirika lisilo la kiserikali la Global Education Abdulmalik Moin amesema waandaaji wa vipindi vya elimu kwa umma wawe chachu ya kuleta maendeleo katika taasisi zao.
Lakini hizi ni fikra za nyinyi ma PRO mnaotoka nje na kujaribu kuisemea organization yenu. Maana yake pia muwe ni miongoni mwa chachu ya kufanya mabadiliko katika organization mlizonazo.
Mkurugenzi wa shirika la utangazaji nchini TBC Dr. Ayubu Rioba amesema mkutano huo umeleta mwamko mkubwa kwa shirika kutokana na waandaaji wa vipindi vya elimu kwa umma kupata uweledi mkubwa.
Ni kubwa zaidi, washitiri pia wameahidi kwamba wataendelea kutoa ushirikiano zaidi kwa TBC na wametueleza na sisi upungufu wetu pale tunapotakiwa kuboresha.
Mkutano huo umehudhuriwa na maafisa habari na maafisa uhusiano kutoka katika taasisi za umma na binafsi, mashirika ya dini, halmashauri pamoja na wataalamu waliobobea katika tasnia ya habari kutoka nchini Kenya na Rwanda. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.